Yeah.
Tulitegemea tutamuona Kusah hapa, yuko wapi? Au nyinyi mmemuona Kusah hapa?
Lazima nimetangulia lakini yuko njiani anakuja. Yes.
Why msingetoka pamoja kwenye biashara kama hivi aunty?
Ndio kama nilivyosema, si nimetoka na watoto, kwa hiyo najikuta mambo mengi, alafu ye mwanaume dakika moja tu anamaliza anakuja. So nimemwacha nyumbani lakini anakuja.
Kwenye moja ya interview Kusah aliuliza kuhusiana na swala la ndoa yake na aunty. Akakama amepata shida kujibu lile swali. Nikajiuliza kwa nini Kusah amepata shida kujibu lile swali wakati aunty ndoa kwake sasa hivi anamiliki? Why unahisi?
Alijibu nini?
Yaani kalikwepa lile swali, hakuwa direct kulijibu. Bwana, vipi swala la ndoa kati yako wewe na Aunty Eziekiel, mna mtoto sasa hivi, mna familia? Akalikwepa kwepa hivi.
Ukiona hivyo hana mpango wa kuoa. No, angekuwa na mpango wa kuoa angejibu kwamba nitamuoa. Kwa hiyo ukiona hivyo hana mpango wa kuoa. Yeah, till next time.
Wewe uko tayari lakini ndoa, kwenye ndoa naye?
Sasa nikiwa tayari sinatakiwa nimjibu mume au nikujibu wewe? Nitamjibu wewe mwenyewe.
Nataka umjibu kupitia hapa watu waone na mashahidi kabisa.
No, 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 nitamjibu yeye mwenyewe. Yeah.
Sasa hivi Aunty Eziekiel kumekuwa kuna taratibu, watu kidogo kwenye ndoa wanakuwa gumu kwenda, ila wako radhi wazae, wapate watoto, familia, maisha yanaenda. Unaizungumzia vipi?
Nadhani kutokana na mazingira yalivyo. Tumeshuhudia ndoa nyingi sana watu wanapooana tu basi huwa hawadumu. Mtu mwingine hata mwaka amalizi. Yaani hata wewe nikikwambia unitajie yani haraka haraka hapo utataja hata mastaa watatu ambao wanaingia kwenye ndoa wanatoka wanaingia. Umeelewa? So inafika time tunaona kama ni usumbufu au kama ni vitu ambavyo yani vinakuja kuleta mabalaa mbele. So acha tupate watoto tulee basi.
Sometime labda haiharibu labda ustaa wenu, labda why unapata mtoto mtu aolewi, unaona kabisa Aunty Eziekiel ana wife material kabisa, ukimuona why haolewi, anapata tu mtoto anatulia.
Mimi ninachoamini ndoa ni makaratasi. Mimi ni wife material na ndio maana niko naishi na mtu na mtu anajua kabisa kwamba mimi ni wife material. So the way tunavyoishi hapa tofauti yetu ni kwamba hatujajaza tu yale makaratasi, lakini it's like ndoa, unapoishi na mtu kuanzia 1 year, 2 years, it's like tayari mmeoana. That's it.